Niite nami nitakuitikia Media. Jumatano ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya siku 10 za maombi kupita, tumerejea tena katika Jumatano za kawaida, Jumatano za maombi. Tulikuwa na wakati wa pekee sana katika siku 10 za maombi. Tumepokea ushuhuda mwingi ambapo Bwana amewatendea watoto wake mambo makuu na mambo ya kustaajabisha. Kama bado hujapokea majibu ya maombi yako, endelea kuomba. Mwisho wa siku 10 sio mwisho wa maombi. Maombi ni tabia, maombi ni mtindo wa maisha. Tuendelee kumwomba Bwana, na kwa hakika yeye kwa wakati wake atatujibu na atatutendea mema. Leo tunaanza mfululizo wa masomo ya pekee sana. Tunaanza mfululizo wa kuangalia kitabu cha Zaburi sura ya 23. Katika Zaburi sura ya 23 fungu la kwanza, mwandishi wa kitabu hiki anaitwa Daudi. Daudi anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu. Msikilizaji, tunaanza mfululizo wa kujifunza Zaburi 23 na ninafurahi sana. Zaburi ya 23 ni moja ya sehemu zinazopendwa sana na zinajulikana zaidi katika Biblia. Daudi aliandika Zaburi hii zaidi ya miaka 3000 iliyopita, na kitabu hiki kimeleta faraja kwa Wayahudi, lakini kwa watu wote ambao ni wasomaji wa Biblia. Mpenzi msikilizaji, Daudi anaandika Zaburi hii katika muktadha wa kondoo na mchungaji. Daudi anaposema Bwana ndiye mchungaji wangu, maana yake anasema Daudi anaposimama na Bwana, nafasi yake yeye ni nafasi ya kondoo na Bwana ndiye mchungaji wake. Daudi ni mchungaji wa kondoo mzoefu. Anaposema Bwana ndiye mchungaji wake, anajua namna ambavyo mchungaji mwema anapaswa kuwatendea kondoo wake. Daudi anaposema Bwana ndiye mchungaji wangu, kwa maneno mengine Daudi anasema mimi ni kondoo na Bwana ndiye mchungaji. Na Daudi anapokubali kuchukua nafasi ya kondoo, anafahamu sifa za kondoo. Sifa za kondoo ambazo tutaziangalia kwenye mfululizo wa masomo haya ziko tatu. Leo tutaangalia sifa moja ya kondoo. Sifa moja ya kondoo, mpenzi msikilizaji, ambapo Daudi anaposema Bwana ndiye mchungaji wangu, Daudi kama tulivyosema ni kana kwamba anasema mimi ni kondoo. Daudi anafahamu sifa hii ya kondoo. Sifa yenyewe ni kwamba kondoo wana uwezo mdogo sana wa kiakili. Kwa maneno rahisi, kondoo ni wajinga. Kwa maneno mengine, kondoo hawana uwezo mkubwa wa kureason, hawana uwezo mkubwa wa kufikiri. Kondoo ni wajinga, kondoo hawana akili. Na Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Daudi anasema kwa Bwana mimi ni kondoo. Daudi ni mfalme. Daudi ni mtu ambaye amefanya mambo mengi. Daudi amepitia vipindi mbalimbali katika maisha yake. Daudi ni maarufu, Daudi ni tajiri, lakini Daudi huyu anaposimama mbele za Bwana anasema maarifa yangu ninaposimama mbele za Bwana ni bure. Daudi anasema nikisimama mbele za Bwana maarifa yangu ni ujinga. Daudi anakubali kushuka. Daudi anakubali ya kwamba hekima ya Bwana ni kubwa mno kuliko hekima yake. Daudi anaposema Bwana ndiye mchungaji wangu, Daudi anasema hekima yangu mbele za Bwana si kitu. Daudi anasema hekima yangu mbele za Bwana ni hakuna lolote. Daudi anasema kwa Bwana mimi ni mjinga. Tumeanza mwaka 2022. Napendekeza kwako, weka chini hekima yako. Bwana ni muumbaji. Unaposimama mbele ya Bwana, hekima yako si lolote. Ruhusu hekima ya Bwana iongoze maisha yako. Kubali ya kwamba wewe ni mjinga.
Kubali ya kwamba hekima ya Bwana iongoze maisha yako. Hekima yako bila Bwana si kitu. Daudi pamoja na mafanikio makubwa aliyoyapata anasema mimi ni mjinga, na anakubali hekima ya Bwana, anakubali maarifa ya Bwana yatawale maisha yake. Napendekeza kwako mwaka 2022 hekima ya Bwana ikatawale katika njia zako zote. Hekima ya Bwana itawale familia yako. Hekima ya Bwana itawale kazi yako. Hekima ya Bwana itawale biashara yako. Hekima ya Bwana iongoze kila jambo maishani mwako. Hekima yako si kitu mbele za Bwana. Daudi anakiri, anasema mbele za Bwana yeye ni mjinga. Tukubali kuweka chini hekima yetu na hekima ya Bwana iongoze maisha yetu. Baba mwema, sisi ni kama Daudi. Bwana, sisi ni kondoo. Kondoo wana uwezo mdogo wa kiakili. Mfalme wa amani, bila wewe hatuna tuwezalo kufikiri sawasawa. Tunapoanza mwaka 2022, tunakuomba Bwana, ongoza maisha yetu. Hekima yako na hekima yako pekee itawale maisha yetu, itawale familia zetu, itawale kazi zetu, itawale biashara zetu. Bwana, tunakuomba hekima yako ituvushe mahali ambapo mwaka jana hatukufanya vizuri kwa sababu ya kutegemea akili zetu. Mwaka huu Bwana, tunaamua kukuachia wewe usukani. Ongoza wewe, tawala wewe, tufikishe mahali ambapo umekusudia tuweze kufika. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo, amen.
Pokea shukrani za